Niliyozaliwa mimi Elia, tangu mtoto mdogo nalia ng'ee, nimezaliwa hapa, nikalelewa hapa, baba yangu na mama yangu wapo, wanaishi mpaka leo, lakini Bwana ameninua mimi katikati ya familia, na Biblia inasema kwa sababu ya mwenye haki nyumba itapona, taifa litapona.
Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio.
Bwana amenituma niwaambie ndugu zangu walioko Magateni, walioko Karanzi, walioko Lyangongo, walioko kila sehemu, walioko Sanya Juu, walioko Ngare Nairobi, walioko Ngare Nanyuki, Bwana amenituma niwaambie, tubuni dhambi zenu, acheni mabaya, acheni uganga, acha kutoa makafara.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu ni Bwana, anaponya, anaokoa kule. Ni Mwokozi wako leo yuko hapa, mpe maisha yako leo.
Yes.
My God, ndugu zangu Wamasai wenzangu nawalilia, kuna siku utatafuta kutamani kutoka.
Mm. Mm.
Juzi niliwapa taarifa habari ya mtu mmoja aitwaye jina Lazaro.
Mm.
Yule tajiri alikufa, alikuwa anajidai duniani, hakumjali masikini, hakumjali Mungu, alijali tumbo lake na kula kwa anasa na kubadilisha wanawake na kutoa makafara, lakini siku moja akafa.
Mm. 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 Mm.
Sikiliza, Biblia inasema ni yule maskini akafa, ambaye alikuwa anakuja kwake akiomba makombane, lakini hakumhudumia.
Mm.
Safisha vidonda vyake yule masikini. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema yule maskini akafa, akachukuliwa na malaika akapelekwa mpaka mbinguni kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri akainua macho yake akiwa kuzimu kwenye mateso makali, akamwona Lazaro, Sauli ambaye alikuwa na vidonda, Sauli ambaye alikuwa na nguo amechakachaka, Sauli ambaye alikuwa anateseka, Sauli mwenye alikuwa na sura mbaya, anapendeza, amenawiri, amevaa mavazi yake tena ni meupe.
Ndio. Mm. Ndio.
Biblia inasema yule tajiri akamwambia, naomba Baba Ibrahimu, mtume Lazaro achovye ncha kidole chake majini, auburushe ulimi wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza, wanaomba maji kidogo, kuzimu hakuna maji, kuzimu kuna mateso, kuzimu kuna moto, hakuna atakayekusaidia.
Yes. Yes.
Utamwita mama yako, mama yake naye kama hajaokoka atakuwa anateseka.
Ndio.
Utamwita baba yako, hautamwona baba yako na atakuwa anateseka kama hajaokoka.
Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, oh, Ibrahimu akamwambia, ndugu yangu, mwanangu, sikia, duniani uliyapokea mambo ya mama yako yote, wakati Lazaro akiumizwa hukumjali, hukumjali huyo Mungu, lakini sasa naye anafarijiwa unapoumizwa, anafarijiwa, anafarijiwa na wewe.
Mm. Mm, kabisa. Mm. Mm. Mm.
Sikiliza, Biblia inasema akamwambia, na kati yetu imewekwa shimo kubwa ya kwamba sisi tulioko mbinguni hatuwezi kuvuka kuja kuzimu.
Mm. Mm. Ehe. Yaani hapo hapo sasa.
Akamwambia, oh my God, na huko kwenu hamwezi kuja kwetu kwa sababu mlipokuwa duniani hamkutaka kutusikia.
Eh. Yes. Ndio.
Sikiliza mama, siku utakapokufa utatafuta msaada, hatutakuitikia, hatutakuitikia.
Ndio. Yes.
Sikia mama yangu, Yesu anakuita, Yesu anaponya.
Yes. Ndio. Ndio.
Sikiliza,
Ndio.
alipoona kwamba haiwezekani, akaomba msaada kwa ndugu aliyoko duniani, akasema, Baba Ibrahimu, haiwezekani hili,
Mm. Eh, kabisa. Ehe. Akasemaje? Mhm.
na kuomba mtume Lazaro atoke kwa wafu aende nyumbani kwa baba yangu, nina ndugu watano, wasije wakafika hapa nilipo.
Ndio. Eh. Watano. Mm.
Mahali hapa ni pa mateso.
Mm.
Ndugu zangu, acheni kufanya mioyo yenu kuwa migumu. Huyo tajiri alijiona kwamba na mapesa,
Mm.
chochote akitaka mai anakula, akitaka kitimoto anabugia, lakini Mungu alimweka pembeni.
Mhm. I see. Mm.
Lakini siku ya kufa kwake mali zake haikumsaidia.
Ndio. Yes.
Sikiliza, wewe unajifanya una mali, una magari, lakini magari yako hayatakusaidia siku ya kufa kwako.
Mm. Mm.
Baada yake ukifa, wajanja wanatumia.
Ndio.
Sikiliza niseme, walioko kuzimu wanamwomba Mungu waje kwa dakika moja duniani kuhubiri Injili, lakini hiyo neema hakuna tena.
Haipo.
Kwa sababu gani? Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, hakuna neema tena, hakuna masamaha tena, hakuna toba tena.
Ndio.
Sikiliza, kutubu dhambi ni wakati ukiwa hai, kuacha maovu yako ni wakati ukiwa hai.
Ndio.
Hatuwezi kukuimbia misa.
Mm.
Mtu alikuwa cha pombe, amepinduka, ni mzinzi, eti ni mchawi.
Mm. Mm.
Alikuwa kwenye dini, alikuwa anafanya hovyo hovyo.
Mm.
Kabla hajaingia kanisani anapiga bangi yake moja, msokoto anafuta.
Unamwimbia taarabu. Se.
Akishafuta akifika kwenye mlango wa kanisa anakunja, anaweka mfukoni, anaingia kwenye ibada.
Anaipiga nyundo.
Sikiliza, hapa hakuna kanisa, hilo ni kuzimu.
Pango la wanyang'anyi.
Nakwambia hilo ni kuzimu. Badala ya kuingia kanisani unaingia jehanamu. Halafu siku akifa eti wanamwombea wapumzike, amsamee makosa yake.
Alaze mahali pema peponi.
Yameandikwa wapi kwenye Biblia?
Hakuna.
Kuanzia mwanzo mpaka Agano Jipya hakuna. Lakini viongozi wa dini wamechonga ili wawachukulie watu sadaka zao, ndio jara yao.
I say, shituka, ngashituka.
Wewe sikiliza,
Ndio.
huwezi ukawa mlevi ukafa kwenye dhambi halafu tukuombee, wachungaji tukuombee, Mungu msamehe, lazima mahali mema peponi. No, utalazwa mahali ambako umechagua wakati ukiwa hai.
Amen.
Kuokoka sio baada ya kufa, kuokoka ni sasa. Unaposikia habari za Yesu geuka. Unaposikia Injili inahubiriwa geuka, njoo kwa Yesu. Yesu ni mwokozi wako. Yesu anaponya, sema amina.
Amen.
Baada ya kufa ni hukumu, marehemu hajitambui tena.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, geuka. Nakaa na viongozi wa dini, mnawapeleka watu wapi? Mtu yupo kanisani lakini anauza baa, anasema niko kanisani naabudu. Lakini Biblia inakupinga, inasema ole wake ambaye jirani yake kileo. Lakini kiongozi wa dini wewe unaruhusu washirika eti wafungue mabaa.
Wanywe kidogo wasilewe eti.
Wengi wanakwenda kuzimu kwa sababu ya viongozi wa dini. Bwana amenituma niwaambie viongozi wa dini, msipogeuka, nasema msipogeuka, Mungu atawadai damu yao. Mungu atawadai damu ya walevi. Mungu atawadai damu ya wazinzi wote.
Amen.
Mimi sikuja kupaka mafuta mimi. Mungu amenituma niseme na viongozi wa dini. Leo kiongozi wa dini ana washirika, lakini mkuna mshirika eti anamiliki gesi, anapeleka wazinzi humo, wanavunja ndoa zao, na kiongozi wa dini unamfoka wewe. Mungu amenituma niseme. Mungu amenituma niseme na watu hawa.
Ndio.
Watu wa dini wanaletewa sadaka, wanakula na matumbo yao, na matumbo yamevimba, yanataka pasuke, yapasuke. Nina hasira mimi. Sio wakati wa kunyamaza. Unaacha watu wanapotea. Mungu anatudai viongozi wa dini. Mungu anawadai. Ole wako uliyepuuzia sauti hii.
Ndio.
Ole wako, ole wako Farisayo. Ole wako Tanzania. Ole wako kiongozi wa dini. Unafoka dhambi ndani ya kanisa. Kanisa limeoza. Uko wapi Tanzania? Kwani mnamkataa Mungu wenu? Mnamkana kwa matendo yenu. Kwani hamtaki kugeuka? Uko wapi Tanzania? Uko wapi kiongozi wa dini? Mungu alikupa neno lake uongoze watu, badala kuongoza kwenda kwa Mungu, anawapeleka jehanamu. Mungu turehemu. Mungu turehemu. Mungu turehemu wanao. Tusaidie wakina ili atuhubirie habari njema zenye kuleta uhai ndani ya mwanadamu. Mungu ametutuma kutoka Dar es Salaam kuja hapa Magadini stendi. Leo namkuta mtu anakwenda kwenye kanisa la dini, anapewa mafuta yake, anaondoka nyumbani, wala hapewi neno la Mungu, anapewa mafuta. Uko wapi Tanzania? Mungu amenituma kama sauti ya Mungu. Mungu amenituma. Mungu amenituma niseme ya kwamba wewe kiongozi wa dini unawapa watu maji badala ya kuwapa neno lake alilokupa. Biblia inasema tuokolewe kwa vitu viharibikavyo.
Ndio.
Hatujakombolewa kwa mafuta wala kwa chumvi ya nabii wala si kwa nguo za ndani ya upako.
Ndio.
Hatujakombolewa kwa maepo ya upako,
Yes.
Iliyomwagika msalabani pekee.
Amen.
Tumekombolewa kwa damu ya Kristo.
Ndio.
Damu ya Yesu imetuosha.
Ndio.
Uko wapi Magadini? Wamasai wenzangu na walilia, Mungu wangu atakudai kwa sababu nimesema nawe hutaki kusikia. Unasema Nyangulo huyu ana shida. Sina shida ndugu yangu, njaa yangu na shida yangu wewe ni kumjua Mungu, wewe ni kuacha dhambi, ni kuacha uganga wako.
Ndio.
Mtumikie Mungu ukiwa hai.
Yes.
Uko wapi Tanzania? Uko wapi ndugu yangu Masai? Uko wapi ndugu yangu Mchaga ulioko hapa? Uko wapi Msukuma ulioko hapa? Mbona humtaki huyo Mungu tunayemtangaza? Huyo ndiye Mungu aliyezifanya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sikiliza, Mungu amenituma.
Ndio.
Nina ajenda kwa ajili ya taifa hili. Nina ajenda, nimesema Bwana amenituma. Sikia baba zangu, sikieni. Wakina baba sikia, wakina baba sikia, wako ndugu zangu sikieni, wakina mama sikieni la Bwana. Sauti ya Mungu inalia, sauti ya Mungu inalia, sauti ya mtu aliye nyikani anasema itengenezeni njia ya Bwana. Acha maovu yako, acha madhambi yako.
Yes.
Hakuna wenye dhambi watakwenda mbinguni, hakuna walevi watakwenda mbinguni, hakuna waganga watakwenda mbinguni, hakuna washirikina watakwenda mbinguni, hakuna wabeba upako watakwenda mbinguni, wabeba ukeke upako watakwenda, watakwenda.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Waliotubu dhambi na kuziacha watakwenda, waliomwamini Yesu pekee watakwenda, wanaomkiri Bwana watakwenda, waliovikwa mavazi meupe watakwenda.
Yes.
Nasema watakwenda, waliotubu watakwenda, waliookoka pekee.
Ndio. Yes.
Magadini na kulilia, na kulilia kusini. Mungu amenituma niseme, Bwana amenituma Tanzania, Mungu amenituma Magadini.
Ndio.
Ndugu zangu, sikieni neno la Mungu, geukeni. Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni maili nyingi sana. Bwana amenituma.
Ndio.
Baba, sikia neno la Mungu. Acha, acha, acha kabisa kufanya moyo kwa mgumu kama Farao. Utakwenda na maji, utakwenda na maji, utakwenda na maji. Unatuona tunapiga kelele, na sasa hivi kuna watu wanasema hawa wapiga kelele wametoka wapi? Sikiliza nikwambie, sisi ni wapiga kelele, tumetoka kwa Mungu, tuna ajenda Mungu ametuagiza.
Amen.
Wakina Mathias Robert, wazee kama hawa walioacha dunia wameamua kulibeba neno la Baba, wameamua kulibeba agano la Bwana.
Amen.
Anasema Tanzania, kama acha dhambi yako, acha ulevi.
Amen.
Kuta kiongozi wa dini, yani anazini na washirika wake, yani anatoka kwa huyu anaingia kwa huyu, anatoka anaingia kwa huyu, eti tunyamaze wakina Elia? No, tumeshajitoa sadaka kwa Mungu. Lazima tuseme uzinzi kwa Mungu haitakiwi, haitakiwi.
Ndio.
Nyumba ndogo kwa Mungu haitakiwi.
Ndio.
Sikia, geuka, geuka Tanzania, acha madhambi zako, acha uovu wako, njoo kwa Yesu, njoo kwa Mungu na kulilia. Tanzania, usipogeuka Mungu atakuhukumu kwa haki. Ole wako ulisikia injili hii, kwa sababu hautasema sijasikia. Ukisema sijasikia, Mungu atakuwekea skrini, atakuonyesha ile MOLELY alipokuwa anahubiri akitoa jasho. Wakati ukiangalia, wakati ukitubeza, hautasema sijasikia. Sikiliza, geuka sasa, geuka, geuka mama. Nachukizwa na mwenye dhambi mimi. Unapokufa kwenye dhambi, Mungu anapata hasara kubwa.
Yes.
Leo